Nyakati wa Pili 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Nyakati wa Pili 17 kuanzia 1 anasema, na Yehoshafati mwanawe akatawala mahali pake.
Yehoshafati mtoto yule akatawala kwa zamu yake. Twende mtumishi.
Akajitia nguvu juu ya Israeli.
Akafanyeje? Akafanyeje kanisa? Hivi unajua kujitia nguvu? Hauwezi ukajitia nguvu kama hakuna vitu vinavyozofisha. Maanake kuna vitu visimama kama upinzani. Kuitafuta heshima sio kazi ndogo. Na yeye amekamata kijiti anataka uongozi. Unajua unapokuwa unaimiliki hiyo kazi umeanzisha, wewe ni kiongozi wa ile kazi. Ya kwamba mimi ndio mwenye ndoto na hii kazi. Mimi ndio mwenye ndoto na kuuza hizi nguo. Ndio nina ndoto, ndio ndoto yangu. Mimi ndio ndoto yangu, ndio kiongozi. Mimi ndio ndoto. Na mkaa huu, naanza biashara mkaa huu. Mwenye ndoto na biashara hii ni mimi. Nimeona ninaweza kufanya biashara hii. Ni mimi. Ninaweza kuendesha biashara ya nyanya, kufuata vijijini kuleta mjini. Ninaweza. Ndio mwenye ndoto, ndio kiongozi wa meza hii. Mimi ndio kiongozi wa meza hii. Na yeye akaanza uongozi. Na akaanza, hakuna mtu yoyote akusubiria atiwe nguvu na mtu yoyote wa nje. Ukisubiriwa mpaka hadi unafarijiwa, inaweza ikara kwako. Kuna mambo mengine we mwenyewe ndio kujitia nguvu. Mambo mengine we mwenyewe ndio unakuwa unajiboost ndani kwa ndani. Maana vyote unavyovifanya, nimesema hapo mwanzo, waga vinatengeneza mazingira ya kufisha. Vinafisha ufahamu ya kwamba nitaweza kweli. Unaifanya kazi lakini unakuwa unaona kama inababaisha. Unaona kama mchezo, saa zingine unakuwa kama mpaka unaionea aibu. Wewe mwenyewe ndio inatakiwa mwenyewe ndani ya fahamu zako mwenyewe ujitie nguvu. Jamaa huyo alipoanza kazi kama ya baba yake, na yeye akaianza kama ya baba yake, yeye akaanza kazi kama ya baba yake. Kilichofuata mwenyewe alianza kujitia nguvu mwenyewe. Hakusubiria wapo watu waje wamfariji ya kwamba jitie nguvu tu utasonga, utaenda. Unajua kuna watu wa hiwe, yani wanatafutaga, ndio maana kuna watu wa kupiga simu, yani anachotafuta ni neno la faraja. Haro za kwako jamani, mimi huku mambo ni magumu, jamani jipe moyo tu, hali ya hewa ni pote, sio huko tu jamani. Yani kuna mwingine anapendaga vitu kama hivyo, usipovipata aha. Kuna wakati mwingine wewe mwenyewe kuwa imara, kuwa sugu, ya kwamba lolote takalotokea, kife kisife, bado nitahakikisha kinakufa, naanza upya, kinakufa ninakwenda mpaka nihakikishe hili jambo limetobore. Unacheza wewe. Kuna mtu mmoja alijitia nguvu, Isaka. Kwenye Biblia unaweza ukaona ni kama jambo la siku moja, siku mbili, labda siku tatu, ya kwamba ni kuchimba na kuchimbua, lakini ilichukua miaka. Ilikuwa inachukua miaka. Lakini ukisoma kwa Biblia unaweza kufikia ni kitu cha muda mfupi. Yaani unaweza kuona kama jambo la muda mfupi. Maana leo unasoma dakika hii ya kwamba malaika akatokea akatabiri kwa Mariamu, Gabrieli alipotabiri Mariamu akabeba mimba. Wewe unafikiria ni kama mwezi huo na siku hiyo hiyo akabeba mimba ule uliosoma. Ni vitu vilichukua muda, miaka, siku nyingi. Ila kwa sababu ni maandiko unasoma kwa muda mchache unaona mbona ilikuwa ni kitu cha haraka. Na ndio maana sisi wengine tunapenda vitu vya haraka sana, vya bure bure. Rafiki yangu, katika maisha wewe ni kutetea kile ambacho Mungu alichokuumba nacho kutoka kwa tumbo la mama yako. Lakini je, unakijua? Unaelewa wewe ni nani? Unaelewa nafasi yako ni ipi? Ukifanya jambo gani litaenda? Hilo umeshaelewa, linahitaji neema. Mungu akupe neema na utulivu ukajielewe wewe ni nani. Na wewe ambao umeshakwisha kuelewa, unakiheshimuje kile ulichokipewa, kiwe kidogo. Wewe ni wa kuteteleka kiimani tu mpaka atokee mtu akutie moyo. Jamani, simama, simama kabisa. Wewe simama, songa mbele, hayo maneno yatapita tu. Yaani wewe unakuwa wa hivyo. Lakini mtu mwenye maamuzi yake ya kwamba sasa nimefika kwenye wokovu, iwe jua iwe mvua, nimeamua. Hayo maamuzi yana nguvu kuliko maamuzi ya kubebewa na mtu mwingine. Unanielewa kanisa?
Unanielewa kanisa? Unanielewa kanisa? Yehoshafati akawa na maamuzi binafsi, akajitia moyo, akajitia nguvu. Ili somo unalielewa? Unalielewa? Safi sana, twende.
Yehoshafati akaletewa zawadi na Yuda wote.
Hebu sikiliza. Yaani baada ya Yehoshafati kupambana, amepambana. Sijui waga inakuweje. Yaani eti ukishashinda tu ukaanza kuonekana, watu wanaleta zawadi. Yehoshafati zawadi zikaanza kuja. Na Yuda yote, Na heshima.
Basi akawa na mali na heshima tele.
Hapo ndipo akaja akawa na mali. Kumbe hapa kipindi anapambana hana mali. Ni kwenda kwa imani. Hana hera. Unacheza wewe. Hana hera, hana mali. Natembea kwa imani. Hii ngoma itatobolewa kwa imani. Sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Sio kazi. Ukisikia neno imani, sio kazi ndogo. Lakini baada ya mambo kuanza kuonekana kwa Yehoshafati, ndio hela zikaanza kuja. Ndio unaambiwa mali zikaingia. Alafu mali zinapoingia zinajenga pia heshima, na heshima ikatokea. Kwani tusimpigie makofi Mungu aliyo hai? Haya. Kwa nini leo tusimpigie hata makofi Yehoshafati? Jani, kwani kwa mpaka leo hatumkumbuki baba wa taifa? Anaitwa nani? Julius Kambarage? Baba wa nini? Nchi ya wapi? Tanzania. Si ndio? Kwani mpaka leo hapigiwi makofi kwa kazi aliyoifanya? Kwani mimi nikikwambia na wewe mpigie Yehoshafati makofi, amekuwa mwalimu kwetu, hatuna haja ya kumpigia makofi jamani. Hatuna budi kumpigia makofi. Unasubiria nini sasa kumpigia Yehoshafati? Maana amekuwa mwalimu pia. Sema amina. Amekuwa mwalimu kwetu.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.